Maji ya mto Baba, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu.
Kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Tupo mahali hapa kwa pamoja. Ninakushukuru Mungu kwa sababu unatupenda upeo watoto wako. Ninaomba sasa kusanyiko hili ambalo limekusanyika mahali hapa, hatujaja Bwana kwa agenda nyingine iwayo yote. Tumekuja kukuabudu Mungu wetu, tumekuja kukusikia Mungu wetu, tumekuja Bwana tukutane na wewe. Naomba sasa nijalie mwanao kama chombo tu, kwa unyenyekevu mkubwa najidhabihu mikononi mwako, ili ukanitumie Baba kwa ajili ya kusanyiko hili. Baba, ukampe neema kila mmoja, ukamjaze nguvu kila mmoja, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba na kuamini, wote tuseme amen. Jana tulianza kitu kipya kinachohusiana na Roho Mtakatifu. Hebu tuseme tena, Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Sema kwa sauti, Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Jumatano, Alhamisi na Ijumaa tulikuwa na somo jingine linaitwa Uamsho na Matengenezo, na tulimaliza siku ile ya Ijumaa. Lakini jana tukaingia kwenye jambo nyeti kabisa ambalo ni hitaji kubwa la kanisa, Roho Mtakatifu. Na jana tuliangalia sana maisha ya chumba cha juu pale orofani, namna mitume walivyoishi zile siku 10 na namna ambavyo Bwana alihusika na maisha yao na nguvu ya Mungu iliyoshuka katikati yao. Na tukaenda mbele kidogo, tukaanza kuziangalia kazi za Roho Mtakatifu na tukaziangalia kazi saba. Jamani, amina. Tulisema Roho Mtakatifu ni msaidizi. Tulisema Roho Mtakatifu huleta uhakika wa wokovu wetu, kwamba Roho Mtakatifu humpa nguvu mwamini ya kuwa shahidi. Tuliongea kwamba hutuwezesha kuomba kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, lakini pia Roho Mtakatifu ni mwalimu, hutufundisha. Roho Mtakatifu hutukumbusha. Lakini pia tuliishia kipengele cha 7 kwamba Roho Mtakatifu hutoa neema ya kushinda nini? Majaribu. Jamani, amen. Sasa naomba tuanze hapo kwenda mbele kwa haraka kidogo, kwa sababu nataka tumalizie hizi kazi za Roho Mtakatifu, tuangalie jinsi ya kumpokea Roho Mtakatifu na tumalizie kipengele cha mwisho, matokeo ya Roho Mtakatifu kushuka ndani yako. Alafu tutakuwa tunahitimisha hapo na kumaliza ibada yetu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo tunamalizia zile kazi za Roho Mtakatifu, tutaangalia jinsi ya kumpokea Roho Mtakatifu na mwisho tutahitimisha na matokeo ya wewe kuwa Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Kwa naomba uwe msikivu, na hata kama nitaongea vitu kadha wa kadha, natamani tutakapofika mwisho kila mmoja wetu awe amekutana na Roho Mtakatifu, awe ameonana mahali fulani na Roho Mtakatifu, awe amekamatana na Roho Mtakatifu eneo fulani, kwa sababu iko faida ya Mkristo kuwa amefunikwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Tumesoma kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Tunaiona kazi nyingine ya Roho Mtakatifu ni kutugeuza na kutubadilisha moyo. Kutugeuza na kutubadilisha moyo. Andika hivyo. Roho Mtakatifu hutugeuza na kutubadilisha mioyo. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Biblia inaonyesha Mpango wa Mungu. Baada ya kuwa wana wa Israeli sijui walikutana na nini hawa ndugu, sijui walikutana na nini hawa jamaa, wakaenda kwa Samueli wakamwambia Samueli, sisi tumechoka huo uongozi mnaoendelea nao wewe na Mungu wako, tunataka na sisi tuongozwe kama mataifa mengine, wenzetu wana wafalme, na sisi tumechoka kuongozwa kwa uongozi huo, tunataka na sisi tuwe na mfalme kwenye taifa hili. Samueli akaenda kwa Mungu, akamwambia Mungu, hao watu wananiambia wanataka kuongozwa kama mataifa mengine. Mungu akamwambia, Samueli, watimizia hitaji lao, hawajakukataa wewe, wamenikataa nani? Mimi Mungu. Sasa nampata wapi huyo mfalme? Samueli hakujua anampata wapi mfalme, lakini kumbe Mungu kuna mtu amemuona anaitwa Sauli. Babake na Sauli punda zikapotea. Sauli alikuwa anampenda baba yake, anapenda pia mifugo yao. Akaanza mkakati wa kuzitafuta nini? Punda za baba yake. Amehangaika, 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 amehangaika. Akajikuta kaenda mbali. Wale punda wakaonekana. Walipoonekana, baba yake sasa akaanza kumtafuta mwanaye Sauli. Katika kuendelea na mahangaiko hayo, Sauli akakutana na nabii Samueli. Jamani, amina.
Amina.
Samueli anamwambia Sauli mambo ambayo Mungu amesema na Samueli kwa habari ya kulijibu lile hitaji la kuwa na mfalme wao aliyechaguliwa ni Sauli. Samueli anamtia mafuta Sauli kwenye ile kazi ambayo Mungu amekusudia kuweza kumpatia huyu kiongozi mpya ambaye ni Sauli. Na Samueli anampa maelekezo kwamba atakapotoka hapo atakutana na wanaume wawili, watampa mikate aipokee mikononi mwao, ataendelea mbele, atakutana na manabii wanatabiri, na yeye naye Roho wa Bwana atamjilia kwa nguvu, naye ataanza kutabiri, na baadaye atageuzwa kuwa mtu mwingine. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kugeuzwa kuwa mtu mwingine kama Roho Mtakatifu hujampa nafasi kwenye moyo wako, utabakia yule yule. Huwezi kugeuzwa kama Roho Mtakatifu hayupo ndani yako. Kama ni mwenye hasira, utabaki mwenye hasira vile vile. Kama ni mdokozi, utabaki mdokozi vile vile. Kama ni mvivu wa kuomba, utabaki mvivu wa kuomba vile vile. Kama upendi ibada, utabaki upendi ibada vile vile. Nasema kama unafanya huduma kwa mazoea, utaendelea hivyo hivyo, ili ugeuzwe, ili ubadilike, ili uwe chombo cha tofauti. Unamhitaji Roho Mtakatifu, unamhitaji Roho Mtakatifu, unamhitaji Roho Mtakatifu, unamhitaji Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu nakwambia, anakuwa na hasira kwenye ndoa yake, anakuwa ni mkali kwa mume wake. Ukimuuliza anasema, yani hizi hasira sisi ni za ukoo, hata dada yuko hivi hivi, hata shangazi yuko hivi hivi, hata dada mkubwa yuko hivi hivi. Sikiliza, wao ni wao, wewe lazima wewe tofauti. Mruhusu Roho Mtakatifu ndani yako. Haleluya, haleluya. Kumbe wewe mwenzetu hujahama, upo kwenye ukoo wenu ule ule. Si wenzako tumehamishwa. Alipotuokoa akatufanya wana wa Mungu, tumehamishwa. Hatupo kwenye ukoo wenye hasira hasira, tupo kwenye ukoo wa mbinguni, ukoo wa watu wenye kusamehe na kuachilia, ukoo wa watu ambao hawatembei na vinyongo, hawatembei na ligoga, wanatembea na Yesu Bwana. Oh, haleluya, oh, haleluya. Yaani hata kitu kingine ambacho sio cha kukwazwa, yeye kakwazika.
Yaani ni bingwa wa kukwazika. Nadhani tukutungie jina tukuite mama mkwazikaji au baba mkwazikaji. Lakini unajua mgogoro uko wapi? Unajua shida iko wapi? Haujageuzwa. Haujageuzwa moyo. Haujageuzwa bado. Haujageuzwa bado. Leo kwa jina la Bwana lazima ugeuzwe, lazima. Tabia za baba yako wa mbinguni zinakuwa ni tabia zako. Na moja ya tabia ya Mungu ni kutoa. Na sio tu kutoa, akamtoa mwanae wa pekee. The only son of God. Mwanae wa pekee. Alafu sio anamtoa mwanae pekee, akamwakilisha kwenye send off. Unajua kuna kumtoa mwanae pekee, ile unamtoa akafanye nini? Hiyo ni agenda nyingine. Hamtumi kwamba kaniwakilishe kwenye kikao cha ukoo. Anaambia mwanangu, unaona hii ramani? Hii ni ramani ya dunia. Si unaona ile jamaa ya shetani iko hapa hivi hapa Kazi linalofanya linaua, linanyonga, linatia magonjwa, linatia laana watu. Watu akili zimechanganyikiwa, hawana macho, wamepoteza uelekeo, wana hali ngumu. Sasa huyu jamaa huyu, kuna mahali mwanadamu alikosea. Hapa kwenye bustani hapa, unaona bustani hapa kwenye bustani hapa, mwanadamu alikosea, aliingiza dhambi. Alipoingiza dhambi, mauti ikaingia na shetani akawa na nguvu juu ya mwanadamu. Sasa nataka uende wewe hapa duniani kwanza ukahakikishe unaishi kwenye dunia bila kutenda dhambi yoyote. Alafu cha pili, unaona hapa Golgotha hapa pana misalaba, wanauawa majambazi na watu wenye laana waliolaaniwa na wewe utakufa hapo. Na kabla hujafa unaona hii mijeledi, na utapigwa na mate utatemewa na mikuki utachomwa na utafanyiwa mambo yote mabaya. Sasa mimi nawapenda hawa, naomba wewe uende kwenye huo mkakati. Maana mpaka Mungu anafikia agenda ya kumtuma mwanaye, aliitisha kikao mbinguni. Aliitisha kikao wapi? Kikao wapi? Aliitisha kikao wapi? Mbinguni. Akaachia agenda mezani. Kwanza wakafungua kikao. Baada ya kufungua kikao, akaleta agenda namba 2, kwenda kufa kwa ajili ya mwanadamu. Na akaleta, akafafanua ile agenda. Alafu agenda ya tatu, kabla hawajafunga kikao lazima apatikane mtu aliye tayari kwenda. Biblia inasema malaika walinyamaza. Biblia inasema mbinguni kukawa kimya. Ndipo Yesu akasema, Baba, mimi nitaenda, nitume mimi. Halo. Kwa hiyo mwanaume huyu anapokuja duniani haji kama ajali, kaja akiwa anaelewa kazi nzima anayotakiwa kuifanya. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe. Sauli hakuwa anafaa kabla ya Roho Mtakatifu, hakuwa chombo cha Bwana kabla ya Roho Mtakatifu, hakuwa na moyo ule kabla ya Roho Mtakatifu, lakini nguvu ya Mungu. Maana Biblia inasema Samueli akamwambia Sauli, Roho wa Mungu atakujilia kidogo kidogo, si ndio? Biblia inasemaje? Roho wa Mungu atakujilia kwa nguvu. Unajua neno kwa nguvu ina tafsiri ngapi? Yaani neno kukujilia kwa nguvu ina tafsiri hizi mbili.
Kwa ubabe, sio kama unaelewa sawa sawa, au atakujilia kwa kiwango kikubwa sana. Sasa mimi maombi yangu ni haya: Roho Mtakatifu katika hizi tafsiri mbili atumie yoyote itakayokufaa. Naongea na mtu hapa, nasema maombi yangu ni haya: Roho Mtakatifu katika hiyo tafsiri ya kukujilia kwa nguvu, kama akiona akujilia kwa nguvu kwa tafsiri ya mabavu, amen, na iwe hivyo Bwana. Lakini kama akiona akujilia kwa nguvu kwa maana ya kiwango cha juu, amen, na iwe hivyo Bwana. Kwa hiyo wewe mtegemee Roho Mtakatifu kuja na staili yoyote. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako mtegemee Roho Mtakatifu kuja na staili yoyote. Na mtu ambaye una vita kubwa, una maadui wengi, una mapambano mazito, huwezi kujipigania. Roho Mtakatifu akija juu yako, maadui zako watapigwa mbele yako. Daudi anasema, Bwana waandaa meza mbele ya watesi wangu. Haleluya, haleluya, halo. Pigia Yesu makofi na vigelegele mchana wa leo. Sema amina, sema amina. Wewe umekazana hata adui yako msalimie. Wala hiyo sio kanuni ya kimungu mpendwa, unakosea. Biblia inasema adui yako akiwa na njaa mpe chakula. Koo limekauka, ana kiu, mpe nini? Anatembea koti limechanika upande upande, mpe nini? Mavazi. Viwango vyako vya ujazo wa Roho Mtakatifu mpaka nyumba yako pale unapolala pawe eneo hatarishi. Yaani wachawi wawe hata kama wana haraka wako wanadegeza, wakifika kwa Mama Joyce, alafu wakati balance waendelee. Sio wanakuja na ndege zao, wanatua juu ya nyumba Mama Joyce, wanafanya na vikao, wanakuotesha na mandoto huko kaburini, wanakuotesha na mandoto umevaa sanda, wanakuotesha na mandoto kwenye shimo. Wewe pandisha viwango, mwambie mwenzako pandisha viwango. Ngoja nikwambie, ukijaa Roho Mtakatifu sawa sawa, hata ndoto unazoota, unaota unaimba kwaya, uko na mchungaji anaanza step na wewe unafuata. Unaota uko mahali unaombea watu, kaka, unahubiri, unahubiri, unaota malaika wamekuzunguka, unamwimbia Bwana. Tunataka Jerusalem Temple tugeuzwe tuwe kitu kimoja. Tukisema mkesha, tuko nyumbani mwa Bwana. Tukisema ibada, tuko nyumbani mwa Bwana. Tukisema injili, tuko kwenye injili. Tukisema uimbaji, tuko kwenye uimbaji. Tukisema viwango, tunavipandisha. Tukisema maadili ya kiroho, wote tuko na lugha moja. Na ili tufanikiwe hapo, lazima tugeuzwe. Nasema lazima tugeuzwe. Nasema lazima tugeuzwe. Haleluya! Pigia Yesu makofi na vigelegele. Lakini kazi ya tisa ya Roho Mtakatifu, yeye ni mfariji. Hebu sema yeye ni mfariji. Hebu sema mfariji.
Mfariji.
Sema mfariji.
Mfariji.
Andika Matendo 9:31. 9:31. Andika Yohana 14:17 mpaka 18. Unaweza ukakutana na jambo gumu, wapendwa wakaja kukutia moyo, wakaja kukufariji, lakini naomba nikwambie, kuna mahali wanaishia. Anahitajika Roho Mtakatifu. Yeye ni mfariji wa kudumu, mfariji wa muda wote. Jamani, Bwana asifiwe. Umefiwa, uko pale unalia msiba, wanakuja wapendwa, wanakutia moyo, wanasema jipe moyo, Mungu yupo mama, Wewe si wa kwanza kuwa mjane, wewe si wa kwanza kufiwa mtoto, wewe si wa kwanza kufiwa baba. Yuko Mungu anakutia moyo, anakufariji. Wanapokuaga wanasema ndugu yetu sisi sasa tunaenda. Wanapoinua miguu yao kuondoka, uchungu unarudi pale pale.
Lakini Roho Mtakatifu akiwepo, waje wasije, anakuambia niko na wewe, anakushika nyakati ngumu,
anakuambia sijakuacha.
Alafu unajikuta una raha wakati kuna Roho Mtakatifu ndiye hutoa karama kwa waaminifu.
Yaani yeye ndio chemchemi ya karama, chemchemi ya karama zote ndani ya kanisa ni nani? Ni Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Hebu sema Roho Mtakatifu hutoa karama.
Roho Mtakatifu hutoa karama.
Roho Mtakatifu hutoa karama.
Roho Mtakatifu hutoa karama.
Lakini la mwisho, sio kwa maana nimemaliza, kwa maana ya mtiririko wa hiki ninachotaka kusema. Roho Mtakatifu huleta tunda la Roho ndani yetu. Huleta nini? Tunda la nini? La Roho Mtakatifu ndani yetu. Ukiona unaukosa utu wema kwa mtu, unakosa fadhili, unakosa uaminifu, unakosa kiasi. Jamani, kiasi cha muhimu na ni matokeo ya tunda la nini? Kwenye chakula hana kiasi, kwenye kila kitu ujue hana nini? Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatupa gavana.
Hivyo maji ya mto Baba, nafsi yangu ya kutamani.